Talking to somebody.
Yes.
Hatuwezi tukawa tunakaa maisha hayo ya kuhangaika kuendanga makoti lililina. Ona atamanya tamakale obutwa. Mimi hapa yo. Ona makale tilibarua. Bwana asifiwe sana. Nikasikia mtu kutoka Makedonia akisema namna gani? Njoo utusaidie. Huyo mtu akawa wewe, ili kilio chako leo kikafike mwisho. I don't know why you have been praying, but I can promise you, Bwana atakutetea na kilio chako kimesikika juu mbinguni.
Amen.
Itatia ni kwa tekekeli tukamuloliwa. Ende ya tano mino kelije metuki. Ekongwenda okwata.
Kutoka Troa tukafika Samothrake kwa tanga moja, na siku ya pili tukafika Neapoli, na kutoka hapo tukafika Filipi, mji wa Makedonia.
Sasa wakaenda kula Filipi, mji wa Makedonia, wakafika ile soko yenu. Leo nitatembea mpaka soko yenu kwa anga nikiwa hapa. Sema amen.
Amen.
Ni ukwati hapo ndugu etelo. Endelea mami.
Mji ulio mkuu katika jimbo lile, mahali walipohamia Warumi.
Ehe. Mahali walipo.
Katika mji huu tukikaa siku kadha wa kadha.
Endelea. Nairobi polisi.
Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali, tukaketi, tukasema na wanawake waliokutana pale.
Endelea. Tukaketi. Na Mungu waliendea asopete andũ makakwĩnyitithia na andũ makongamana alipokuwa anaenda hakuwa anajua atahubiria nani, lakini akapata wamama. Na ndio maana napenda wamama wakati mwingine.
Amen.
Wamama wanapenda gospel, wamama waliokuwa katika makazaila, akapata wamama, Biblia inasema hivyo. Ehe.
Mwanamke
Vile Lord God leo atengeneze njia, bado ukiendelea baadaye, wakati Lidia aliposikia gospel ya deliverance, gospel ya wokovu, baadaye aliwaitanga kina Paulo nyumbani kwake, akawaambia mtaishi hapa, mtakula, mtakunywa, na hiyo ninakuombea ukiondoka hapa, may the Lord God prepare your Lydia. May the Lord God prepare your Lydia. I'm saying may the Lord God prepare your Lydia. I'm saying may the Lord God prepare your Lydia. Simama useme I receive. Injili, haleluya. Bwana atatengeneza mwanamke aliyetega makalia matatu. Ukiondoka hapa, ile situation imekuwa ikikukanyagia chini, ikikusukuma ukapate Mungu ameandaa mtu aliye na msaada, mtu atakayekusaidia, mtu atakayesimama na wewe, mtu atakayelipa gharama zako. Ambaye those who knows our God, our God is the Lord of miracles. Ninasema ni Mungu wa miujiza. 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 Leo ukakutane na mtu aliyebeba mtungi, leo ukakutane na mtu akupee kazi, alipea watoto school fees. Leo ukapatane na mtu akufungulie visa, akufungulie passport, ukapatane na mtu akwambie nilikupiga vita, ni vile sikujua ni nani. Ukapatane na mtu, ninasema ukapatane na mtu, ninasema ukapatane na mtu, ninasema ukapatane na mtu. Pigia Yesu makofi mazuri. Whenever God send people, huwaga akituma watu, kuna wengine ameandaa kwa ajili yao. Leo Mungu ataandaa watu kwa ajili yako. God uses men to bless men. God uses people to bless people. Usiwahi dhani anakuja na manguo ya white, aliambia apostle nimekubali.
Na pesa, nimekubariki na kanisa kubwa, hata nitumia niwe baraka kwako na tumane tena kwako. Akakuconnect na mtu aliye majuu, akakuconnect na mtu aliye ng'ambo, akakuconnect na mtu aliye na msaada, akakuconnect watoto walipiwe fee. Aliyeanzisha Wafilipi anasema ni mwaminifu wa kukamilisha kile alichoanzisha. Masaa yamefika. May the Lord God accomplish whatever he started upon your life in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. It doesn't matter what you have been undergoing through. I'm here to prophesy. Can I prophesy? Ile jengo ulikuwa unajenga leo itakuanguka. Pokea roho ya pesa. Chochote kimekwama kwako, inasema kitakuanguka, inasema kitakuanguka, inasema kitakuanguka. Wale mnaonitazama wasema this terminating our life, leo ndio mwisho. Bwana anakuamua kwa nyuma yako, maana Paulo aliona mtu kwa maono usiku, na hiyo ndiyo Apostoli alionanga kwa maono, akaona mtu analia, watu wanamwambia, "Apostle, njoo utusaidie." Na ndiyo maana nimekuja nisaidie mtu mmoja hapa, aniletee pesa, niambie, "Apostle, endeleza kazi." Pokeeni pesa na mali. Fanya hivi, sema, "Bwana Yesu, we need money." Sema, ongea kama Nigeria, "Oga o, we need money o, we need money o." Somebody say, "Oga o, if it's about money o, if it's about money o, involve me o." Yesu wakale wangu. Alafu ukipata pesa usikaange maisha ya hapo, badilika ukae pesa. Ndukaikale kaseka koti ikanile leo kaende tena leo katawanite miaka 14. Bali huyo Mungu ni Mungu wa aina gani? Inakwambia kama ni Mungu wa Ibrahimu, kama ni Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo na madhabahu ya Apostle Edwin, atakutetea. Am I talking to somebody? Nilikupea siri mpaka nikakupea ya mlozi, unaendanga mpaka ya mlozi. We are unbreakable. Ambia mwenzako, we are unbreakable. Whosoever shall try to touch you by mistake. Si mimi, whosoever shall touch you by mistake will die by connection. Ni nini ya vitinge? Pigia Yesu makofi mazuri. Sema fire. Fanya mkono hivi, sema, "Oh Lord God, impart me with fire.
Oh Lord God, Impart me with
Impart me with authority.
Impart me with authority.
Nikaweze kufyeka
Nikaweze kufyeka
yeyote atakayekuja kinyume changu."
Yeyote atakayekuja kinyume changu.
Kidogo tu. Usimamie hapo. Ungamelio. Tanzania kuna kitu anasema pale, endelea. Aliyekuwa anaitwa Lidia.
Mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Thiatira, Mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana.
Ndiyo hiyo. Endelea. Sikize, Hauwezi ukajua. Kuna mtu Mungu ataandaa akusikize. You cannot be too curing. In fact, my English is Englishing.
Yes.
Am I communicating?
Yes.
If my English is doesn't what? English. Piga Yesu makofi mazuri. Ni lazima Mungu aandae watu, na huwezi ukachukiwa na kila mtu. Watakuchukia, Mungu atainua mtu mmoja, atakuwa msaada kwako. Watakupiga vita, Bwana atainua mtu aliye na roho yako. Watakuendea kinyume,